Na ni mfalme wa ufalme, na anaachilia upako juu ya watu ili watawale kwa niaba yake na kuzifanya kazi zake. Usione haya sasa kutangaza ishara zake na maajabu aliyokutendea. Nebukadneza ndicho anachozungumza. Mimi anaanza kwa kusema hivi: nimeona vyema kutangaza ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu, maana ishara zake ni kuu kama nini. Yesu leo tunamtazama kuwa yuko hai, na kwa sababu yuko hai, Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa na kuamini. Hata usipomwona kwa macho ya nyama, utaziona kazi zake. Yesu anaweza kuwa karibu yako na usimuone, lakini yupo. Kuna watu wachache waliopitia hali fulani ya kutisha, nao wanatuambia maneno mafupi yenye utukufu mwingi sana. Neno hili kwa uzuri. Basi kuna ishara nyingi nyingi, kuna ishara nyingine nyingi. Kuna maajabu mengine mengi. Aliyoyafanya huyu Yesu hayajaandikwa kwenye Biblia yako. Atayafanya sasa ili uyaone. Ukiamini utaona.
Ya urejesho na mdogo wake na Yesu anakukaribisha katika huduma za unabii, uponyaji na maombezi zitakazofanyika kanisani Kibamba Shule, Dar es Salaam. Wenye shida mbalimbali watafunguliwa, wenye changamoto ya magonjwa, uzazi, ndoa, mapepo, majini, kuibiwa nyota na changamoto nyinginezo. Mdogo wake na Yesu ni sauti ya Mungu duniani kutangaza ufalme wa Yesu na mamlaka na nguvu ya.